Hali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Machi 6, 2019, imebaki siku hizi mbili tu shughuli kubwa ifanyike uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Jumapili hii Yanga itaivaa Simba katika mchezo wa tano wa jadi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mshikemshike Viwanjani hii leo umetembelea kambi ya wekundu wa Msimbazi. Hii ni taarifa ya Hassan Hemedi Mvula.
Ikiwa imebaki siku moja kabla ya mtanange wa watani wa jadi Simba na Yanga, leo hii nimetinga katika kambi ya Simba. Lengo ni kujua kwamba wamejiandaaje kuelekea mchezo huo. Naungana na kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola pamoja na mlinzi Erasto Nyoni.
Cha msingi kwamba sisi tunataka matokeo, tunataka tushinde game hiyo kwa sababu ukiangalia tulitoka sare mechi iliyopita tukufurahishwa nayo. Kwa hiyo tunataka tushinde. Cha msingi kwamba sehemu tunafanyia kazi kubwa sana ni sehemu ya attacking, tuweze kupata magoli, lakini kikubwa zaidi tena vile vile ni kwenye sehemu ya defense kuweza kutokuruhusu magoli. Lakini kiukweli tumekuwa tukienda vizuri na wachezaji wamekuwa wakielewa, kitu ambacho kinatupa matumaini makubwa sana kufanya vizuri mchezo huu.
Unapojiandaa katika mazoezi, siku zote unajiandaa mazoezi ili uweze kucheza mechi. Sisi wachezaji tunajiandaa vizuri, na mchezaji yeyote ambaye anayefikia katika kuwa mchezaji mkubwa lazima akutane na mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, tunaamini kwamba tunaenda kukutana na timu nzuri. Kwa hiyo na sisi tunajiandaa vizuri kwa kila kitu ili kikubwa tuweze kwenda kufanya vizuri katika hiyo mechi.
Huko mtaani mashabiki pressure inawapanda na kushuka, lakini Simba wenyewe hawana wasiwasi, na kama walivyowasikia wamejiandaa vizuri. Ni kusubiri tu Jumapili kuona nini kitatokea. Je, Simba atashinda, atafungwa au atatoka sare? Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tukitoka kambini kwenye kikosi cha Simba, Yanga wenyewe hii leo imeendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria Dar es Salaam, ambapo kamati ya utendaji na ile ya mashindano ya timu hiyo imehudhuria mazoezi hayo. Mchezo wa Simba na Yanga utachezwa Jumapili hii kuanzia saa 11 jioni kwenye uwanja wa Taifa na kuonyeshwa na chaneli namba 105 ya Azam Sports HD. Kikosi cha Yanga kitaingia katika mchezo huo kikiwa kimetoka kuifunga Mbao FC ya Mwanza magoli 2-0, na sasa Yanga ipo nafasi ya tatu ikiwa na alama 47, Simba ikiwa kileleni na alama 68. Yanga hadi sasa imecheza michezo 24 huku Simba ikiwa imecheza michezo 26. Siku mbili kabla ya mchezo wa tano wa jadi Simba na Yanga utakaochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewahakikishia ulinzi na usalama mashabiki wa soka watakaojitokeza uwanjani siku hiyo.
Leo naomba kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wapenzi wa Simba na Yanga, mashabiki wa kutoka pande zote za nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ya kwamba mkoa wetu ni mkoa wenye kitovu cha ulinzi na usalama. Kwa lugha nyepesi ni mkoa wa amani na usalama. Naomba kutumia fursa hii kualika siku ya Jumapili wananchi wote na wapenzi wote wa mpira kuhakikisha kwamba wamefika katika viwanja vyetu vya Mkapa mapema iwezekanavyo, kwa sababu saa 11 kamili mechi inaanza kati ya Simba na Yanga na hatimaye kupata mshindi ambaye jioni watu wote tutafahamu ya kwamba nani ameshinda. Lakini kwa nini mechi ina umuhimu? Moja, ina umuhimu kwa serikali kwa sababu inatuunganisha, inaongeza umoja, mshikamano. Lakini sababu ya pili, mechi hii ni mechi ya wananchi wanaokaa katika jiji la Dar es Salaam. Vilabu vyote viwili vikubwa viko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Manake Yanga wako ndani ya jiji la Dar es Salaam na Simba wako ndani ya jiji la Dar es Salaam. Lakini sababu kubwa ya tatu kiserikali ni sababu ya kiuchumi, ya kwamba kupitia mechi hii ya Simba na Yanga, ninao uhakika, naomba kutumia fursa hii kwa ndugu zangu wote wa machinga ya kwamba watapata fursa nzuri za kuuza bidhaa zao. Lakini si tu wa machinga, hoteli zitapata wateja. Lakini si tu hivyo, sheli zitauza mafuta kwa sababu watu watakuwa wanaelekea katika uwanja Mkapa.
Nako mkoani Iringa, homa ya pambano la watani wa jadi imepamba moto, ambapo mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi pamoja na mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela wametambiana, kila mmoja akisema timu yake itashinda.
Mechi yetu na Simba huwa ni jihadi, ni kufa na kupona. Na juzi nilikuwa nashuhudia, naona msemaji wa Simba yuko kwenye Kili Marathon kabebwa kwenye pikipiki, hali mbaya. Nataka niwahakikishie, kabla ya kuingia uwanjani watu wapimwe ugonjwa wa moyo kwanza.
Kwa sababu Yanga itakwenda kufanya vizuri na nina uhakika tunakwenda kushinda hiyo mechi kwa sababu tumejipanga, tuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekwambia, mechi yetu na Simba ni vita ya kufa na kupona. Afe kipa, afe beki, lazima tutoke na ushindi siku hiyo ya tarehe 8.
Hata kule Ulaya wako, kule Mexico wako, wanachezea ile mpira, huwaoni uwanjani, yani wako barabarani. Yule nadhani alikuwa anachezesha mpira barabarani ili apate hela kidogo kidogo, coins. Yanga wakamchukua ili wamchukue aweze kuonyesha show. Sasa sisi hatuchezi show, hakuna cha kutembea juu ya mpira, ni kuwachabanga tu. Na mimi naonea huruma sana Yanga. Kuna watu huwa wanaugua, hasa hapa Iringa yuko mmoja anauguaga, yani akipigwa siku mbili anaweza asionekane offside. Huwa namuonea huruma sana bosi wangu. Kwa hiyo mimi nasema tutawapiga vizuri sana 2-0.
2-2. Huko Dodoma, mwenyekiti wa matawi ya Yanga Saadi Kimji amewataka mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Taifa kutazama mchezo wao dhidi ya Simba Jumapili hii. Kimji amesema uongozi wa Yanga umejidhatiti kuhakikisha wanaibuka na ushindi dhidi ya Simba. George Mbara ana taarifa zaidi.
Kimji ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga anatoa wito huo wakati akizungumza na wanachama na mashabiki wa Yanga matawi ya Dodoma, ambapo anasema mipango yote ya ushindi kwenye pambano hilo imekamilika chini ya mwenyekiti wa klabu hiyo Dr. Mshindo Msolla na kamati tendaji.
Mchezo huo sisi Yanga Afrika ni wenyeji. Tufike Dar es Salaam mapema, lakini tuingie uwanjani mapema tukiwa tumevaa jezi zetu chapa GSM kwa ajili ya kusherehekea ushindi. Kama viongozi tumejipanga kuhakikisha tunashinda.
Yakitokea matokeo tofauti tu tunaanza upya, tunahangaika na viongozi, lakini tukumbuke kwamba huu ni mpira wa miguu ambao una matokeo matatu, lakini sisi kubwa ni mshikamano wetu.
Mchezaji ambaye nimekulia Yanga nikiwa na umri mdogo sana. Nimechaguliwa timu ya taifa Tanzania mwaka 71. Tumenunua nyumba ya Young African iliyokuwa mtaa Mafia na Swahili na Nyamwezi mwaka 1972 kwa kucheza mechi na Baluya ya Kenya kwa shilingi 12,000.
Wale mnaokumbuka ligi ya Muungano mwaka 97 Novemba 8 katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma, niliwafunga tena Simba. Kwa hiyo katika mechi inayochezwa tarehe 8 kesho kutwa, basi tuombe dua hiyo tarehe 8 iwe ya bahati tena kama ilivyokuwa mwaka 97.
Kutoka Dodoma, George Mbara, Azam Sports.
Kutoka Dodoma sasa ni Morogoro, ambapo mashabiki wa timu hizo mkoani humo wametambiana.
Mechi tarehe 8 ni mechi ya kawaida kama mechi zingine. Mpaka sasa tuna misimu minne Yanga hajachukua pointi kwa Simba. Akichukua pointi ni pointi moja tunazigawa mara mbili.
Simba tumejipanga vizuri na Simba ina wachezaji wazuri na ina wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza na kubadilisha matokeo.
Na asilimia kubwa ya watu sasa hivi uwaga wanaenda kwenye mabanda umiza au uwanjani kwenda kuiangalia Simba kupata burudani bora.
Mechi iliyopita kuna mtu ambaye alitegemea kwamba Yanga anaweza akasawazisha zile goli mbili kwa zile dakika chache, lakini kila mtu aliweza kuona. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga itakavyokuwa kuja si mechi ya kwenda na matokeo mfukoni.
Nachoamini kwamba mpira uwanjani unadunda. Yanga anaweza kafungwa au Simba anaweza kafungwa, yote hayo ni matokeo, lakini sisi kama wana Yanga tuna imani pointi 3 tunarudi nazo nyumbani.
Huko Bariadi, mkuu wa wilaya hiyo Festo Kiswaga na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo James John wametambiana timu zao kuibuka na ushindi.
Timu ya Simba unaona kabisa wachezaji umri umeenda, wanalazimisha tu. Yaani kiukweli kama ni mchezo Yanga ndio tunaocheza. Ile timu ile inabahatisha na wakati mwingine ni wazee wanajikongoja, lakini naona kabisa vijana wanacheza, wanaochezea mpira. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba hapo sina shaka ushindi. Hizo asilimia nasema asilimia zaidi ya 75. Goli 2-0.
Umri si tija, tunaangalia uwezo. Pamoja na huo umri wanaoko nafasi ya ngapi saizi? Wana pointi ngapi? Hao vijana wanaowasema hao wana pointi ngapi?
Sawa bwana. Kwa hiyo kwenye hili umri hauzungumzi. Kwenye tunaangalia uwezo wa watu na wanachokifanya. Na Simba inajizungumzia, unaweza kuangalia point walizonazo, namna ya magoli yanavyofungwa na mengine mengi. Sasa tuwaone hao watoto watakaotuletea kesho ili sisi tushughulike nao. Alafu wafahamu kwamba tarehe 8 sio siku ya kwenda shule, sio siku ya kwenda kucheza mpira.
Ni Yanga na Simba Machi 8, na nikukumbushe tu kwamba mechi hiyo itaonekana kupitia Azam Sports HD. Mimi naitwa Ahmed Ally, huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ally. Na sasa tugeukie ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Ligi kuu Vodacom Tanzania Bara inaendelea kesho Jumamosi kwa michezo 9 kuchezwa, ambapo Dar es Salaam kwenye uwanja Uhuru wenyeji KMC watacheza na Mbao FC kuanzia saa 10 kamili jioni. Kuelekea mchezo huo, timu hizo zimetamba, kila moja ikisema imejiandaa vilivyo kupata ushindi.
Tuko na sisi tupo katika hali mbaya, lakini tunajaribu kujipapatua kutoka huku chini na kurudi juu. Na mchezo uliopita umetupa morali nzuri kabisa, na wachezaji wanataka kuendeleza hali ya ushindi ili at least mpaka mashindano ya CHAN yanakuja basi tuwe katika position nzuri, hasa katikati ya msimamo au ndani ya 10 bora. Kwa hiyo timu tumeiandaa vizuri. Leo asubuhi tumefanya mazoezi ya mwisho na wachezaji wapo katika hali nzuri, wamepumzika vya kutosha, na tunasubiri tu hiyo kesho maandalizi ya mwisho mwisho yafanyike, tukacheze hiyo mechi na tutoke na ushindi, kwa sababu tumepoteza mechi za kutosha, tumetoa sare za kutosha. Kwa hiyo tumesema sasa itoshe.
Kwa hiyo KMC tumeona timu moja nzuri inakosa matokeo, kwa hiyo tunalijua hilo, na juzi wakaangalia mechi za asubuhi wamepata matokeo, kwa hiyo tunalijua hivyo, na sisi hali yetu mbaya kuliko wao. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa siku tutapata point 3, kwa sababu tutakuwa na tahadhari ya kuwa sote hali yetu moja. Kwa hivyo tujue tufanye njia gani tupate point 3.
Kikosi cha Azam FC kimeendelea na mazoezi yake Jumaa hii kwenye uwanja wa Azam Complex kujiandaa na mchezo wake wa kesho wa ligi kuu Vodacom dhidi ya Alliance FC utakaochezwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo utakaoanza saa 1 usiku, kocha wa Azam FC Aristica Cioaba na wachezaji Shaban Chilunda na Bruce Kangwa wamesema wamejiandaa vizuri kuelekea mchezo huo.
Not the true, you win one game before 5-0 and after you can go and win again 5-0.
Sio kweli kwamba eti kwa sababu mchezo wa kwanza tuliwafunga mabao 5-0 basi na sasa mambo yatakuwa hivyo.
No, need concentration, respect the opponent and try what need the play.
Kinachotakiwa ni umakini wetu na kuwaheshimu wapinzani wetu, na wachezaji wetu wanatakiwa kucheza kwa morali ya soka safi la upambanaji.
From play what like the supporter from Azam play good football.
Our game tomorrow, it won't be easy because now it's the second half of the season.
Mechi yetu ya kesho sio rahisi. Huu ni mzunguko wa pili wa ligi, hivyo timu nyingi zinabadilika, zipo zinazopambana zishuke daraja.
Most of the teams, they've changed their attitude, they've changed players, and some of them, they're running away from relegation.
Kwa hivyo mchezo wa kesho ni mgumu.
So tomorrow's game, it will be difficult.
Maandalizi yalikuwa mazuri kama unavyoona, tunacheza mechi kila baada ya siku mbili, ila maandalizi yalikuwa mazuri. Plani ya mwalimu tunashukuru tumeielewa, na mechi ya kesho haitokuwa rahisi kama hivyo, ingawa tuliwafunga goli nyingi mechi iliyopita, lakini pia wao wako katika nafasi mbaya, so wanahitaji point na sisi tunahitaji point. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, ila sisi tumejiandaa vizuri.
Mchezo mwingine wa ligi kuu utakaochezwa Jumamosi hii, wenyeji Singida watawakaribisha Singida. Tuungane na mwenzetu Emmanuel Amasi kwa taarifa zaidi.
Kindumbwendumbwe cha ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kitaendelea kunguruma hapo kesho kwenye uwanja wa Liti mjini Singida, kati ya walema Alizeti Singida United dhidi ya timu ya Wajela Jela Tanzania Prison. Pamoja na kupoteza mechi nyingi katika uwanja wao wa nyumbani, wachezaji na benchi la ufundi la timu ya Singida United wanasema mambo ni mbele kwa mbele, hakuna kukata tamaa, na kesho alama tatu lazima zibaki Singida.
Ukiangalia sisi tuko chini, bado hatujashinda hata mechi moja, kwa hiyo confidence ile bado haijapatikana. Tunajitahidi kurekebisha makosa ya hapa na pale ili tuweze kupata matokeo ya mechi ya kesho ili kurudisha confidence ya wachezaji wetu.
Sisi tunatafuta mechi moja kutafuta kupata pointi 3 kwa sababu tuna muda hatujapata pointi 3, kwa hiyo tunatafuta tupate pointi 3 ili kujiweka sawa na michezo inayofuata.
Kwa sasa nafikiri tumejiandaa vizuri sisi kama wachezaji, morali yetu iko vizuri, bado tunaendelea kupambana kwa kadri ya uwezo wetu.
Ni kidunda dunda dimbani kutoka Singida, Emmanuel Amasi, Azam Sports.
Huko Iringa, Lipuli FC hapo kesho watawakaribisha Biashara ya Mara katika mchezo mwingine wa ligi kuu utakaochezwa kwenye uwanja Samora mkoani humo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi na Joseph Mpangala.
Tayari timu zote mbili zimefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kukutana, Lipuli ikiwa na alama 30 huku Biashara United ikiwa na alama 38. Kocha wa Lipuli FC Nzeima na Mailo anasema wapo vizuri kukutana na Biashara United kutokana na mazoezi waliofanya.
Nadhani mimi niliwakatalia kama hakuna timu mbovu, zote ni nzuri, timu zote ni nzuri, isipokuwa kila mtu anachezea kwenye ile nafasi ya mwenzako amefanya kosa, ndio unatumia hiyo nafasi.
Lakini naye kocha wa Biashara United Francis Baraza anasema mchezo utakuwa mgumu, lakini ana imani na vijana wake kutokana na matokeo mazuri katika mechi zilizopita.
Tumekuwa na run nzuri katika ligi hii kuja second leg, unaona. So nitasema ni ile tu tuko ready na mashabiki wangu wa nyumbani wasihofu, sio na hofu, maanake najua mechi itakuwa ngumu.
Mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Timu ya Ruvu Shooting imejigamba kwamba kila timu itakayokatiza katika uwanja wao wa Mabatini mkoani Pwani ni kichapo tu, na weekend hii watahakikisha ndugu zao JKT Tanzania wanaacha alama tatu kwenye mechi ya VPL. Hayo yameelezwa na kocha wa timu hiyo Salum Mayanga na ofisa habari Masau Bwire.
Tumemaliza mazoezi yetu mepesi siku ya leo kabla mchezo wetu wa kesho dhidi ya Ruvu JKT, mazoezi ambayo yameweza kutuweka kwenye mazingira mazuri ya kujua kesho tunachezaje mchezo wetu. Kikubwa ni mchezo muhimu kwetu kama ambavyo ulivyo muhimu kwa wenzetu, lakini sisi tunacheza mchezo wetu nyumbani na mzunguko wa kwanza wao waliweza kupata pointi 3. Sisi tuna kazi ngumu ya kujaribu kupambana katika siku ya kesho na kutafuta pointi 3.
Sasa hivi Ruvu Shooting kwa namna tulivyo, tumeshatoa rai kwa kila timu kwamba yeyote tutakayekutana naye Papasa Squared lazima haiwezi kumwacha salama. Mpira tunaocheza sasa hivi ni wa viwango, ubora wa hali ya juu sana. Ile Watanzania sasa hivi wameanza kuzoea Barcelona ya Bongo wala haiongopi. Ni kweli tunatandika mpira, mtazamaji mpira unamalizika dakika 90 anasikitika kwa sababu alikuwa anaburudika ule uchezaji tu wa wachezaji. Na wapa pole na wahurumia. Vijana wako kwenye moto saizi, on fire, mnasema vijana wa siku hizi.
Kesho hiyo wanajeshi watapapasana uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Timu ya Polisi Tanzania imetamba kuifunga Namungo FC ya katika mchezo wao wa kesho utakaochezwa kwenye uwanja Ushirika mkoani Kilimanjaro kwa nyakati tofauti. Hii leo vikosi vya timu hizo vimefanya mazoezi ya mwisho uwanjani hapo kujiandaa na mchezo huo ambao unaweza kutoa sura ya timu itakayoshika nafasi ya tatu, kwa Namungo iliyo nafasi ya 4 ina pointi 47 sawa na Yanga ambayo pia inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 47.
Tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba katika mchezo huu dhidi ya Namungo tunapata ushindi, ukizingatia kwamba hizi timu zina ushindani wa hali ya juu kwa sababu zote zimepanda msimu huu na kila timu imeonyesha aina tofauti ya mchezo. Kwa hiyo sisi kwa vile tumejiimarisha na tuko nyumbani, tunaamini kabisa katika mchezo huu tutaibuka na ushindi.
Ukisimama msimamo, ukitazama msimamo wanasimama pale pazuri. Ni kusema wenye 6 7 ya ligi wamo ndani. Alafu cha tatu haitoshi ni kutoka kama wanatoka huko nani Mwadui walipoteza. Unajua kama timu ambayo inatoka kupoteza nje lazima inasema zile pointi tulipotezea nje lazima tuje tuzipatie nyumbani.
La Liga Experience ndani ya Hispania imeanza hii leo na safari ambayo imekutanisha waandishi watatu na mabalozi watatu kutoka mataifa tofauti wanaorusha matangazo ya ligi kuu ya Hispania duniani, Azam TV ikiwa ni mmoja wao. Tukio la kwanza ni kutambulishwa mabalozi kwa mtindo wa usajili na kukutana pamoja kabla ya mengine kufuata. Haji Manara, balozi wa Azam TV, akiwa zake huko Hispania. Mimi naitwa Ahmed Ally na hii ni tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Hauna buku hapo, usiku mwema.